Mungu unadhibiti hasira. Na hata ninavyoongea hivi kiukweli nina uchungu sana, kwa sababu nikimwangalia mtu ana speech rahisi, kwa sababu kuna watu ambao wametoka kabisa, wadogo zangu wametoka kabisa nyumbani mwao, wanaenda kupiga kula, lakini wanatoka kupiga kula wanapatwa na umauti kwa wale watu walioenda kuwapigia kula. Hawakuandamana, ila wametii jukumu la kiserikali kwamba wakapige kula. Sasa wameenda kupiga kula, alafu wanamaliza kupiga kula, wanawapigia watu ambao wanatafuta uraji kwa kula zao, alafu wanawageukia, wanawaua. Alafu mtu mmoja anasema hawa walikuwa ni watu wa nje.
Imba moyo wangu, we mtukuze Mungu, hata kama kwenye shida, we mtukuze Mungu. Imba moyo wangu, hata kama kwenye njaa kali, imba moyo wangu, hata kama umeachwa, imba.
Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Mimi ni mtumwa wako mwinjilisti Pascal Cassian. Kwanza ninakushukuru wewe ambao umeendelea kuniombea, niko salama na naendelea vizuri. Lakini sasa kwanza ni kushukuru wewe ambaye nimeachia wimbo jana wa Imba, wimbo wetu mpya ambao utakufariji katika changamoto hizi tulizonazo katika taifa letu la tunazopitia. Kwa hiyo nimeachia huo wimbo na nina maona mapokezi ni makubwa pia kutokana na situation yetu ya majira haya ambayo tunayapitia katika taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo huo wimbo upo pale YouTube na unaweza ukaenda kuupakua. Lakini nina neno moja ambalo ninataka nizungumze kwako wewe Mtanzania, kwa maana mimi ni Mtanzania. Mimi niko bado kwenye maombolezo kwa maana nimepotelewa na marafiki zangu, wadogo zangu kwenye tarehe 29 hii. Sijatoka nizaliwe mimi kupiga piga kula kwangu, sijawahi kutana na ni uchaguzi ambao umeleta simanzi kwenye maisha yangu, umefanya roho yangu ikataka kuondoka kwenye utume. Yaani kama sio kuwa mtumishi wa Mungu, nadhani ningefanya mambo mabaya sana, kwa sababu mimi nimepitia sana mafunzo haya zamani. Ya ukifuata historia yangu nadhani nimekuwa nikielezea. Tumekuwa watu ambao tumepitia njia nyingi sana mpaka hapa tulipo. Kwa hiyo situation ya tarehe 29 uchaguzi huu haujawahi kutokea, kwa sababu umekuwa ni uchaguzi ambao umetia ubinadamu ukaurudisha ndani kawa na uchungu na hasira za kibinadamu. Alafu ninaangalia mtu mmoja anayeleta speech anazungumza pale kwamba hao walienda kuandamana alafu ni watu wa nje. Kwa hiyo kuna uchungu unaongezeka kiasi kwamba yani unaweza ukajikuta umevuka mipaka ya utume. Lakini inafika hatua unapiga moyo konde kama Mtanzania na kama mtumishi wa Mungu unadhibiti hasira. Na hata ninavyoongea hivi kiukweli nina uchungu sana, kwa sababu nikimwangalia mtu ana speech rahisi, kwa sababu kuna watu ambao wametoka kabisa, wadogo zangu wametoka kabisa nyumbani mwao, wanaenda kupiga kula, lakini wanatoka kupiga kula wanapatwa na umauti kwa wale watu walioenda kuwapigia kula. Hawakuandamana, ila wametii jukumu la kiserikali kwamba wakapige kula. Sasa wameenda kupiga kula, alafu wanamaliza kupiga kula, wanawapigia watu ambao wanatafuta uraji kwa kula zao, alafu wanawageukia, wanawaua. Alafu mtu mmoja anasema hawa walikuwa ni watu wa nje. Hivi imagine kama wewe unasikia speech kama hii, ndugu yako ameondoka. Speech kama hii inanyanyuaje hasira?
Alafu hapo unajiuliza mbona misiba huku msiba huku msiba huku msiba, halafu unasikia speech. Mwingine anasema hii ni AI. Mwingine anasema hizi video zinazoonekana ni AI tu hizi za kutengeneza, wakati wewe una reality, hali halisi ya mazingira. Kuna uchungu unatokea ndani. Alafu kuna jambo moja linaendelea ndani ya nafsi. Ikiwa hawa waliotumika kufanya haya mambo wamevaa gwanda ya kipolisi. Alafu hapo hapo kwenye kauli mbiu ya kiserikali inasema tii sheria bila shuruti. Sasa mahala fulani hapo umeona haya yanatokea, halafu unapita mahala fulani amevaa gwanda kama hilo, anakuambia simama. Hivi utatii sheria bila shuruti? Hivi unajua kuna kitu unaingiwa ndani, unajiuliza kwamba hivi ni kitu cha namna gani? Kwamba huyu aliyehusika kumuondoa ndugu yangu amejihusisha kutumia gwanda hili la kiserikali. Halafu miongoni mwa watu ambao wanawacontrol anazungumza walikuwa ni watu wa nje, wametoka nje. Halafu mwingine anasema ni AI. Yaani ile maiti za ndugu zetu ni AI. Halafu hapo hapo kuna kauli mbiu tii sheria bila shuruti. Hivi itakuingia akilini kweli? Kwa sababu umeshaona kumbe hawa watu hawa sio watu wazuri. Utakapowatii maana yake kuna kitu kinakuingia akilini kwamba ni wale wale. Hawa ndio wameondoa ndugu zangu. Hawana wema kabisa, kwamba yani wameondoka kupiga kura, wameamka asubuhi, brother, tunaenda kufanya kitu fulani. Ambia lakini muwe na uangalifu leo, nendeni. Halafu wao wanatoka, tumemaliza kupiga kura, lakini wako njiani wanakaribia nyumbani, buf. Halafu unakuja mahala fulani mtu anakuambia tii sheria bila shuruti. Wewe unajua kuna vitu vinasababisha, uongozi unavyomuongoza mtu, kuna vitu vinaweza kusababisha ukawa mtu tofauti na vile ambavyo ulikuwa, sio tabia yako. Kunahitaji hekima sana kwenye taifa hili, kwenye muda, hekima sana ya kuongea. Kuna uchungu tunao. Mimi binafsi nina uchungu kama mtumishi wa Mungu. Mimi nina uchungu sana kwa sababu reality nimehusika kuona. Kwa haya ndiyo yanasababisha mara nyingine watu wanapindisha sheria, watu wanaacha kutii sheria, watu wanajichukulia sheria mkononi kwa sababu ya haya mambo yanatokea. Lakini pamoja na yote ambayo tunayaona, tunamwachia Mungu. Yeye ndiye mwamuzi wa haki. Mwamuzi wa haki. Atasimama nasi, kwa sababu mpaka nikatoe hii uchungu sijui ni lini utaisha. Yaani kuna watu fulani nikiwatazama kwenye mitandao, nikiwatazama wana speech, naingiwa na uchungu. Jana usiku sijalala kabisa. Nina uchungu usiku, nikaamka kuomba, nikamwambia Mungu nitulie hizi, nitoe huu mzigo, nitoe mzigo. Jana usiku saa 8, saa 7, saa 6 nina mzigo na watu. Chungu. Upo uchungu. Na mimi niseme tu, uchungu huu mimi nilionao sijawahi kuupitia, toka sio kupitia. Sababu kuna mtu anakusababisha yani unajisikia vibaya. Alafu sio kwa sababu tu ni ya watu ambao wameondoka wa karibu yangu, ndugu zangu na wadugu zangu. Sio hao tu. Lakini nina uchungu kwa ajili ya watu wengine pia. Kwa hiyo nina neno moja ambalo nataka nimalizie, kwamba Kuna roho ya mauti kwa watawala ipo, inafanya kazi huu muda. Hii roho ya mauti ukiwaangalia wao wanafanya sherehe. Yaani unaangalia huu muda, hawa baadhi ya viongozi, kuna wabunge, kuna madiwani, sijui kuna wa nini, hao viongozi ambao wameteuliwa huu muda. Yaani unajiuliza hivi unapataje nguvu ya kufanya sherehe ya kujisnap kuonyesha kwamba nimeingia tayari, nimeingia bungeni. Unapataje power? Yaani unajikuta unapataje power? Sizungumzii wale watu ambao wameenda kuandamana. Nazungumzia watu ambao wala hawakujihusisha kwenye maandamano. Vifo vimewafuata nyumbani mwao. Na ni vingi, na vimeonekana ni vingi. Hakuna sehemu ambapo hakuna msiba. Alafu mtu anaenda kufanya sherehe wakati kuna halaiki ya watu wengi, mamia na mamia wamekufa. Amefanya sherehe. Roho wa mauti anatia ganzi kwenye mioyo ya watawala. Hawastuki, hawana, yani hapo. Yani watawala hawastuki. Kwa kuna watu wanalia, kuna watu wamefiwa. Kuonyesha tu ile action kwamba unalia pamoja nao. Jamani, kama kuna mwaka ambao nimepitia uchungu wa watawala ni huu mwaka. Toka ninaumwa. Huu mwaka kwangu umekuwa ni wa pilika pilika, mara makesi, mara manini huku kwenda kurudi huku. Pata uchungu na uchungu ndani. Ila niseme sana, tambua kwa sehemu kubwa watawala kuna roho ya mauti. Kwa kuwa makini na chochote ambacho unachokisikia kwa watawala, usikiaccept moja kwa moja, chambua. Kwa maana kupitia kauli zao, nyuma yake na maelekezo yao, nyuma yao kuna ajenda ya roho ya mauti. Kuna mikusanyiko ya watawala, nyuma ya mikusanyiko kuna roho wa mauti. Na anaondoka huyo roho wa mtu wa mauti, anaondoka na watu. Kuwa makini, mikusanyiko ya watawala. Nikisema watawala, sekta ngazi tofauti tofauti, sababu hata mwenyekiti ni mtawala. Kwa kuwa makini, nimezungumza roho ya mauti iliyovaa watawala. Kwa mikakati na ajenda nyuma, kuna roho ya mauti anatembea na anaweza kuondoka na watu wengi sana. Weka akili yako hii. Mungu akuvushe katika dhoruba hii. Taifa letu tupate amani. Taifa letu turejee kwenye uhuru wa kutembea saa 8 bila uoga. Turejee kwenye uhuru wa kutembea popote kwa kujinafasi. Leo unatembea unaangalia kushoto, unatembea unaangalia kulia, unatembea unaangalia kushoto. Tanzania tulijivuna, yani mtu anafanya kazi masaa yote 24 popote, polini, wapi. Lakini leo lazima utazame mara mbili.